Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu mkuu wa CMPD wilaya ya Kigamboni, na maelekezo hayo yametoka juu kwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam kuhusu maandamano yanayotajwa, ambayo kimsingi sisi kama chama cha waendesha pikipiki na bajaji hatuna mawasiliano na chama chochote kile cha siasa, kwa sababu sisi hatutumiki kisiasa. Sisi kazi yetu ni kusafirisha abiria. Kwa hiyo hakuna sehemu ambako serikali imetugusa sisi kama madereva waendesha pikipiki na bajaji ambapo inaweza ikapelekea kwamba sisi tukaingia kwenye maandamano. Swali na hakuna dereva atakayeingia kwenye maandamano. Kila dereva atakuwa anaendelea na shughuli zake, kwa sababu serikali haijagusa chama cha waendesha pikipiki na bajaji, wala hatuhusiki na mambo hayo ya maandamano. Sisi sio wanasiasa. Ila sisi kama viongozi wa bodaboda na bajaji, ushauri wetu sisi kwao madereva wetu, asiwepo dereva atakayejihusisha na swala la maandamano.
Sisi hatutokuwa kwenye maandamano kwa sababu hatuna manufaa na maandamano. Sisi ambao ni bodaboda hatuna faida yoyote ya kwenda kwenye maandamano kwa sababu maandamano yetu sio halali. Unaweza ukavunja miguu ikatokea la kutokea. Kula kwetu kwa shida kama hivi, sioni kama kuna faida kweli kwa kwenda kwenye maandamano sisi kama bodaboda.
Sisi hatuhusiki na masuala ya chama. Sisi tupo kwa ajili ya kazi yetu ya bodaboda, usafirishaji. Kwa hiyo sisi hatuna chama.
Sitaweza kushiriki kwa sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni kwamba mimi sina chama chochote ninachoshiriki na sioni faida yoyote kwa binafsi kwa mimi.
Tumepokea maelekezo kutoka kwa mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam Michael Masawe, akiendelea kutusisitiza kwamba madereva wa bodaboda na bajaji wote wilaya Kigamboni ni marufuku na kujihusisha na masuala ya maandamano katika wilaya yetu hii ya Kigamboni. Na hivyo na mimi nimeshusha chini kwa viongozi wa kata na viongozi wote wa vituo kuhakikisha kwamba mwanachama yoyote atakayejihusisha na maandamano hapo kesho, hatua kali za chama zitachukuliwa kwa upande wetu wa bodaboda na bajaji, na ikiwemo kuondolewa katika wafanyaji wa kazi katika kituo anachofanyia. Hivyo natoa wito kwa madereva wote kuto kujihusisha na masuala yoyote ya maandamano.